Mimi nimefanikiwa kupata matwins mara nne, watoto nane.
Eh.
So wao watoto nilikuwa nawarusha wote wakianguka huko wakianguka huko. Sasa tuliopatana tuna asubuhi.
Kwa sawa kabisa.
Wamesurvive, wako salama wote, wako sawa.
Eh, tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Hata nimewapeleka kwa cherehani hawakuitwin, lakini wako sawa.
Eh.
Watoto wangu mmoja alikimbia, mmoja kijana mkubwa alikimbia akapatana na gari kamkonga mbavu zikakuwa na shida pia yako hospitali, nimempeleka hospitali ako sawa. Mtu kama mlevi, mtu mwenye anakunywanga pombe angeokoka, angeichokoa, angekufia hapo.
So guys, this is the aftermath of that explosion that happened yesterday here in Mradi area in Pipeline. This is the aftermath, guys. Look at that. Just look at the impact. This is the impact. Hadi huku kwote. Like, how do you tell me? How do you tell me this explosion only claimed 3 lives? Because I have been here and talking to the residents, I swear. Angalia, hapa watu kunaishi watu. This is like a building. Hiyo imelipuka hadi mabati zote zimetoka. Angalia up to huko. Let me try and zoom. You do see the impact hadi huko kwote. How do you tell me this explosion claimed 3 lives? The residents here, they don't concur with that. Yeah.
Baadhi ya watu walifariki kama watu 10 hivi kwa barabara hapo.
Hapo tu sababu ya kuchomwa ama kustampede.
Eh. Sababu hiyo moto ilikuja moto mingi.
Eh.
Eh.
Okay.
Ilikuja moto mingi ikapaa hapo. Ilikuja ikazuiliwa na ukuta ya nyumba yetu hapo. Sasa the moment ilirudi kwa njia juu ilikuwa na like ni upepo. Ile time the moment ilikuja ikarudi kwa barabara juu tulikuwa tushashuka zote kwa chini.
Okay.
Ndio iliangukia watu hapo.
I'm at the rooftop, so this is like a first floor. Hapo kuna explosion, hapo kumefanyika explosion kule kote. Hii place yote iko na workers. There were workers at this place at that time. How do you tell me it claimed only 3 lives? Anyway, I'm sure it is not going to be approved, this video, but if it does, you guys tell me. A gas plant, alafu place yenyewe ni ghetto. Like, it's very dangerous hata kuishi hapo watu wenyewe. The rooftop yenye niko hapa saa hizi, this is a rooftop of a certain building that is very close to that power plant. And everyone has already moved out. Hadi
Sasa mi nakuuliza wewe, mtu ya Lugari, mtu amelipwa na serikali pesa, analipwa mshahara, alafu anaenda anaweka gas mahali iko hatari. Saa hizi tumepoteza Wakenya. Hawa watu wanafaa kweli kufanya kazi ya serikali? Sijui tutafanya namna gani, na tuko na wananchi wengi, si kuna wananchi wengi wanaweza kufanya hiyo kazi?
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
stairs haipitiki. It was a stampede, as I've been told. I wasn't here.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, kama vile mmeweza kuona hiyo video imeweza kucheza hapo hivyo. Huyo madamu mwenye anaongea, ladies and gentlemen, baada ya mlipuko wa Embakasi kufanyika, huyo madamu aliweza kufika kwa ground ili aweze kuangalia na kuobserve ni nini ilihappen, na aliweza kushangaa sana kuona, my friend, vile na ambavyo tulikuwa tunaona kwa TV, my friend, sio vile mambo iko, mambo vile iko, my friend, kwa ground ni different sana. Ladies and gentlemen, hiyo gas inasemekana ilikuwa trailer kubwa sana, na wakati ililipuka, my friend, moto iliweza kuspread, moto iliweza kuspread, my friend, na ikalipua vitu zenye zilikuwa hapo kando, ni kama grenade. Na inasemekana, guys, kulikuwa na magari nyingi zenye zilikuwa hapo nje. Imagine hiyo mlipuko, ile impact ilienda ikachukua zile magari na ikazirusha kwa hewa, my friend. You can imagine mpaka hii gorofa mnaona hapa, my friend, wacha nikuambie, hiyo gari iko juu, my friend, wacha nikuambie, inasemekana ilikuwa gari kubwa sana, lakini imagine impact ilitoa hiyo gari huko chini na ikaenda, my friend, ikaenda ikaifanya nini, ikaenda ikaitupa huko kwa gorofa, my friend, na ikatapa, yani zile mama tank ziko pale juu zikatapakaa kila mahali, maji yenye ilikuwa pale ikapasuka, na hiyo gorofa, my friend, imewachwa ikiwa na cracks. So guys, hata hizo gorofa, my friend, itabidi zibomolewe kwa sababu ile impact iliweza kutamper na nini na structure ya hizo building, kwa sababu hizo building zikiendelea kukaa pale alafu siku moja kuwe na earthquake, hizo building, my friend, zitaanguka. So hata hizo nyumba zote ziko hapo hivyo, my friend, sio safe kwa raia. Na the reason why nimehave kukuja kwa sababu kuna watu wengi sana wenye na ambao wamesikiza hii story na hawajaielewa vizuri. Wanashangaa gas ilikuwa inafanya nini kwa ghetto, gas ilikuwa inafanya nini mahali penye binadamu wanaishi.
Kwa residence area gas ilikuwa inafanya nini pale? So guys, ndio kwa maana nimeweza kukuja hapa ili niweze kuwatatulia hiki kisanga na muweze kuelewa ni nini ili happen mpaka ikafikia hapa mahali imefika. So ladies and gentlemen, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa pili, ladies and gentlemen, saa 5 za usiku kuliweza kufanyika mlipuko. Kuna mlipuko iliweza kutokea Embakasi East, sehemu ama area yenye inajiita Miradi area. Unaona, karibu na Nyayo Estate, na kuna watu pia wanajua kuna sehemu hapo inaitwa kwa ndege. Hiyo area yote hiyo, my friend, ndio hiyo mkasa iliweza kufanyika. So watu wa hiyo area, wakati ninaongelelea story na amko Kenya, mnanielewa vizuri ama mna relate vizuri chenye ninaongelelea. So guys, inasemekana ya kwamba hii kampuni ama mwenye hii gas ni jamaa ambaye bado hatajwi jina, anajulikana jina lakini hakuna mahali unaweza enda upate jina ya huu mtu, kwa sababu tunashangaa kwani mwenye hii gas ni nani? Inaonekana ni mtu mkubwa sana Kenya, na ndio kwa maana hatajwi, na ndio kwa maana hatajwi. Kuna hii kampuni yenye uwanga ina run, kuna hii kampuni yenye ina runningi petroleum na pia mambo ya gas nchini Kenya. Hii wizara, my friend, imeweza kutoa ilani ama barua kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya wanailaumu kwa kupatia kibali hii kampuni kuuzia gas mahali penye watu wanaishi. Lakini hao wenyewe wameweza kujitokeza na wakatoa barua wakasema ya kwamba hiyo ni uongo, na ule mtu mwenye anasema ya kwamba hao watu walikuwa wamepewa kibali wanadanganya, na wameweza kutupilia mbali hizo tetesi. Wanasema ya kwamba 2020 nini 2023 hii kampuni ilijaribu ama last year, no, last year walijaribu ku apply kibali na wakanyimwa, na wali apply hiyo kibali mara tatu, na kibali ya kwanza wali apply tarehe 19 March 2023. Kibali ya pili waka apply tarehe 20 June 2023, na ya tatu waka apply tarehe 31 July. Na hizi vibali zote walikuwa wana apply, walikuwa wananyimwa. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wanatuma observer pale kwa ground, anakuja ana survey, anaangalia kama wale watu wame qualify ama wame meet expectation zote zenye zina ama requirement zenye zinahitajika before wapewe kibali, na wakaambiwa haiwezekani as long as kuna watu wanaishi hiyo area, my friend, sio safe. So hao watu baada ya kunyimwa hiyo kibali, my friend, wacha nikuambie, wakati serikali yenye iko sasa hivi iliingia, my friend, sasa hao watu sijui ilikuwa kuwaje wakaendelesha hiyo biashara bila kibali, na ni kitu na ambayo inajulikana na ni kitu na ambacho imekuwa kifanyika na serikali inajua na hakuna kitu imeifanya. So watu wanasema corruption ndio iliingilia hii kitu.
And everyone has already moved out. Hadi stairs haipitiki. It was a stampede, as I've been told. I wasn't here, but I've been told it was a stampede. Watu waliumia jana. Really? Like, how do you set up a plant like this and not have enough caution ya kuprotect the people around it? Hii yote ni mradi area. You see, this is a ghetto. Unaona? So many lives at risk. Oh, too.
Tangu lini kampuni ya gas inajengwa mahali watu wanaishi? Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya William Samoei Ruto, kama wewe unajua biashara yoyote yenye unaweza fanya kupea pesa, wewe fanya. Bora tu utoe hongo. Hata ukipata butchery yenye binadamu inachinjwa ina hang hapo, wewe chinja. Polisi wakikuja chwani. Hiyo ndio Kenya. Hata mkono ukipata pesa mkono inauzwa. Kata kata mkono weka hapo. Polisi wakikuja chwani. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wameungua.
Wakati hawa majamaa waliingia kwa kiti ama wakati serikali ilichukua, my friend, wacha nikuambie, wafisadi wamekuwa wengi sana. Wale makateli wenye wanafanya biashara mbaya mbaya, my friend, Kenya, wamekuwa wakirun biashara hata bila stakabadhi. As long as, my friend, wewe ni mtu na ambaye una comply vizuri Na wakubwa wa hiyo area, my friend, wacha nikuambie, unaachiwa tu, unaachiwa tu. Vitu nyingi zinafanyika Kenya sasa hivi, my friend, na hakuna mtu anaweza ongea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya leadership, sababu ya leadership corruption. So the reason why tuko hapa na tunaongelelea story ni kwa sababu ukiangalia security mwenye alikuwa anachungwa pale ati ameshikwa. Ameshikwa kwa nini? Ameshikwa ati kwa sababu aliachilia gas ikalipuka, ikasababisha watu wengi kuumia na ikasababisha watu wengi kuchomwa, na pia kuna watu wenye waliweza kufariki. Na ukiangalia guys, watu wengi sana wameweza kufariki pale, lakini wanafunikia funikia tu, wanasema ni watu wangapi? Ni watu watatu peke yake waliweza kufanya nini? Waliweza kufariki, na inasemekana ni watu 271 ndio waliweza kufanya nini? Kukua majeruhi, unaona. Lakini kulingana na watu wenye wako kwa ground wanasema walijionea na macho yao, walijionea na macho yao hivi watu wengi wakiwa wamekufa. My friend, wacha nikuambie, hiyo impact ilikuwa inaokota mtu, inambeba, inaenda inamtupa mbali kabisa. My friend, si mchezo bana. Hii kitu si kitu ya mchezo. Unaona? Kama imagine gari iko na kilo ngapi? Kama hiyo impact ilibeba magari nyingi sana nikazirusha kwa gorofa ya karibu nini? Story 5 ikaipeleka huko juu gari na ikabonda bonda kila kitu. Hiyo ni gari. What about mtu? What about mtu? Hata mtu mwingine alikuwa 100 meter na alikuwa anafikiwa na moto na anachomeka. Sasa itakuwa ni wale watu wenye wamekaa hapo, unaona vizuri hiyo area imesurroundiwa na residence, imesurroundiwa na nyumba, na hizo nyumba kwanza ni nyumba hivi hivi. Alafu unajua, to make the matter worse guys, wakazi wa hiyo area si mara ya kwanza wamecomplain. Kutoka 2017 kuna mtu mwenye na ambaye alikuwa ana complain mpaka walikuwa wanaishi hiyo area, na hata waliendanga mpaka kwa police station wakaripoti hii story. Hata ni bahati mzuri hakuwa amedelete hizo chats, walikuwa na chat na mwenzake. Ukiangalia hizi chat vizuri, ladies and gentlemen, huyu jamaa alijaribu sana na anasema walijaribu mpaka kwenda kuripoti kwa hiyo kituo iko hapo karibu, lakini hiyo story ilipeleka pelekwa tu namna hiyo na hiyo story ikapotelea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wakubwa wa hiyo area, my friend, wamekuwa wakikulia pale. Kama tu vile watu wa Wine and Spirit wanga wa askari wanakuja kucollect hongo jioni, hivyo hivyo tu ndivyo pia hata hiyo sehemu wanafanyanga nini? Wanga wana collect hongo. Unaona? So there is no way hawa watu wangejaribu kusimamisha na ili hali hapo ndio mahali wanatoanga marupurupu yao. Sasa hivi ninaongea na nyinyi, ladies and gentlemen, Moses Kuria ameweza pia kufanya nini? Ameweza pia kupost video ya kampuni kiwanda ingine pia, anasema pia inafanya tu the same way na venye hii yenye imelipuka ilikuwa inafanya. So guys, wacha nikuambie, gas Kenya, wacha nikuambie zinauzwa, na wacha nikuambie wenye wanauza hizi gas, wacha nikuambie walipi ushuru, watu ni matajiri. Imagine mtu ana risk matrela kama hizo, alikuwa na magari nyingi sana kwa hiyo compound, my friend, matrela zote zilichomekea hapo hivyo ndani. Imagine, unadhani hao watu wana pesa zinatoshana aje? Hao watu wana pesa zinatoshana aje? Unadhani ni wanafanya biashara wangapi wenye wanarun biashara ya mabilioni na hawalipi ushuru na wanafanya hii biashara illegal na hakuna mtu anaweza wafanyia kitu? Unajua ni watu wangapi? Mnajua ni watu wangapi? Ni kampuni chache sana ambazo zinajulikana kwa kuuza gas ambayo ni genuine, lakini nyingi, wacha nikuambie, hazijulikanangi mahali zinatoanga gas na hazijulikanangi kunaendaendanga aje. Wewe unaendanga tu kununua gas the same price na ile gas venye inauzwa wapi kwa hizo maduka za juu, na kumbe hawa watu gas yenye wanapata sijui wanatoanga wapi, ni basi kununua wananunua na mlango ya nyuma, na pia kuuza wanauza na mlango ya nyuma. So my friend, maskini ataendelea kuwa maskini, tajiri ataendelea kuwa nani? Ataendelea kuwa tajiri. So guys, as of far sasa hivi kulingana na ripoti ya serikali inasema ya kwamba watu wenye wameweza kuwa nini confirmed wameumia ni watu zaidi ya 280, na bado wanasema ni watu watatu peke yake ndio wameweza kufanya nini? Wameweza kufariki. Kitu na ambacho wakazi wamefanya nini? Wamepinga. Wamesema na hao wengine wameenda wapi? Juu kuna watoto wengine mpaka hata wajulikani wali wako mpaka sasa hivi. Kuna hiyo moto inasemekana ilikuwa inachoma kuchoma, ilikuwa inachoma. Na unajua mtoto, unajua ni myang na kona mwili kidogo ama na kona nyama nyepesi. So aliweza kuchomeka mpaka watoto walichome, watu wamechomeka huko vibaya sana guys. Watu wameweza kuchomeka. Imagine duka iko 200 meter lakini moto ilifika huko ikachoma kila kitu kwa duka.
Sasa hivi Red Cross sasa hivi imeweza kukuja pale, imeweza kufanya kuokoa watu nini nini, wenye wamegonjeka, wenye wamechomeka, wamepelekwa Mama Lucy, wengine wamepeleka kwa hospitali tofauti tofauti kuweza kutibiwa. Na Red Cross pia imejitolea, itakuwa inapea waathiriwa 6,000 kila mwezi ili waweze kujikimu kimaisha. Na serikali nayo imejitolea kwa sababu hao watu wengi walikuwa wanaishi hiyo area, wengi ni maskini. Imesemekana ya kwamba watapewa magodoro na pia blanketi na watapewa chakula for the meantime before wafanye nini, wapone. Unaona, so hatujui kama hii kitu itaendelea lini. Na guys, tumeweza pia hata kuona Esther Passaris akiwa ndio woman rep wa wapi, wa Nairobi, ameweza kukuja na magodoro, ameweza kukuja nini nini, yeye akijaribu kufanya nini, akijaribu kusaidia watu ili watu waweze kuishi maisha mazuri, wale at least waweze kuwafariji at least na ile kidogo wako nayo. Unaona, hata Babu Owino pia alikuwa pale, lakini swali letu ni moja, tunauliza gas ilikuwa inafanya nini kwa residence area? Mahali penye kuna watu gas ilikuwa inafanya nini? Watu wengi wamekasirika sana, hata ukiangalia kina Omosh wana hawa wameongea na hivi ndio alisema guys.
Tangu lini kampuni ya gas inajengwa mahali watu wanaishi? Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya William Samoei Ruto, kama wewe unajua biashara yoyote yenye unaweza fanya kupea pesa, wewe fanya. Bora tu utoe hongo. Hata ukipata butchery yenye binadamu inachinjwa ina hang hapo, wewe chinja. Polisi wakikuja chwani. Hiyo ndio Kenya. Hata mkono ukipata pesa mkono inauzwa. Kata kata mkono weka hapo. Polisi wakikuja chwani. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wameungua.
Sijui kama mnanipata vizuri ladies and gentlemen. Omosh wana hawa wamekasirika sana. Anasema no, hatuwezi tukaishi kwa hii nchi na ambayo vitu zinafanyika. My friend, wacha nikuambie. Hawezi kuniambia kwamba wakubwa wa hiyo area ma MP wakuliangi hiyo sehemu. Wanakulia. Hizi vitu kama hizi hata wakubwa nini wanakulia, wanajua. Kwa sababu my friend, vitu kama hizi zingekuwa mtu angekuwa sha whistleblower amesema hapana, haiwezekani. Lakini my friend, hiyo area wacha nikuambie, watu wanachomeka, watu wamekuwa wakiinhale gas na hakuna mtu anaweza ambia. Utaambia nani? Mnyonge hana haki my friend, mnyonge hana haki. Unaona? So mimi langu mimi nimesema wacha nilete hizi story tuweze kuzisikiliza pamoja na tuweze kuona vile na ambavyo hali ilivyo Kenya. Angalau pia we mwenyewe uweze kutoa maoni yako na uweze kuniambia hii kitu unataka kuniambia sio kitu na ambayo ni ya wakubwa. Hii kitu imefanyika si kitu yenye watu wakubwa wanaelewa. Na inaitwa uongozi mbaya. Uongozi mbaya my friend, wacha nikwambie, uongozi mbaya. Sababu wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alisemanga hapana. Watu wote wabaya walikuwa wanapigwa vita. Kitu yote yenye ilikuwa inahatarisha maisha ya Wakenya, wacha nikwambie, walikuwa wanapinga na wanapinga. Lakini sasa hivi unashangaa kama wakati huo ilipingwa na sasa hivi imekubaliwa. Ni nini inaendelea Kenya? Nini inaendelea Kenya? So guys, mimi sina mengi, ni hayo tu machache. I hope mmeweza kunipata vizuri. Wache maoni yako hapo hivyo tuweze kusikia una yapi ya kusema, ndio pia vile vile tuweze kukureply na pia tuweze kufariji hao wenye ambao wamepoteza maisha na hao wenye na ambao wako katika hali mbaya. Thank you much guys for listening to me. Until next time, see you on the next video. Bye bye.